Msigwa hakupaswa kwenda CCM. Kama angeamua kuhama chama angeenda ACT Wazalendo au angeanza chama chake kingine cha upinzani. Once ukishakuwa mpinzani wa kweli ni mpinzani siku zote, hasa mtu ambaye anapenda haki. Chama kile ambacho umekitukana miaka yote ukiwa bungeni, umewasema kina Kinana, umemsema Mama Samia Suluhu Hassan waziwazi, kumkosoa kwa hali ya juu, umesema CCM ni mbaya, ni mbovu, na ukaapa kwamba kama ukihamia CCM basi wachome magari yako na nyumba yako. Chama kile ambacho ulikiona kwamba hakifai, ungetamani Chadema ibebe madaraka, leo unakiona kwa uliyemuona shetani unamuona malaika. Ni kurudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana, yaani kujishusha mno. Yaani afadhali mbwa ametapika, baadaye akaanza kuleta matapiki yake mwenyewe. Ni kupoteza kabisa uaminifu, na mtu yote ambaye anabadilika badilika hivyo haaminiki tena. Hata CCM mwenyewe wasimwamini, anaweza kugeuka. Msigwa ana historia ndefu. Kwanza amewahi kuwa CCM, baadaye akaenda NCCR Mageuzi, baadaye akaenda ATLP, baadaye akaenda Chadema, amerudi sasa CCM. Kwa maana yake ameanza mzunguko wake tena alikoanzia. Na atatoka CCM, ataenda NCCR, ataenda TLP kama itakuwepo, ataenda Chadema tena. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye yuko mzunguko ule ule. Kwa hiyo wasimwamini, wakiamini kwamba eti ni salama kwao. Msigwa wasipompa cheo, wasipompa pesa ambazo Lissu amezisema za Mama Abdul, na Abdul ndo atemeza hizo hela, na hakika anaweza kuhama cha CCM pia kaenda kwingine na akawageuka. Kwa na wenyewe wasimwamini sana. Wakimwamini tu bekula kwao. Ushauri wangu.